Fika. Lakini wakati huu tunaadhimisha hiyo siku, tuna maumivu makubwa, mimi kama mwanamke, kupoteza watoto tuliowazaa hapa duniani, hatujawazika, hatujui wako wapi, wengine hata tumewazika wameumizwa vibaya, haijawahi kutokea. Ghasia huyu hapa tunataniana mke mwenzangu ananong'oneza waliobakwa. Bora waliobakwa kuliko waliopotezwa na watu wanaosema wasiojulikana. Bora waliobakwa kuliko waliobakwa watachukuliwa hatua, wataenda polisi. Lakini ninaozungumzia mimi ni wale wanaharakati, wanasiasa katikati ya kuadhimisha demokrasia. Lakini watu wanasiasa wanapolwa kama mwewe na watoto wa kuku, wanaenda wanauawa. Alafu serikali iliyoko madarakani iko kimya, ndio kwanza wanatafuta visababu vya kusingizia watu wengine. Lakini kama hamna taarifa, ni kwamba huyo Sativa aliyotekwa hapa Dar es Salaam, akapelekwa Oysterbay polisi, akapelekwa Katavi, ametaja afisa wa polisi aliyemteka yeye, lakini serikali mpaka leo iko kimya. Alafu wanasema leteni ushahidi. Nani alete ushahidi wakati tumekuambia nenda kamchukua yule pale Mafwele sijui yule na kikosi chake? Kwenye basi watu wameteka, wana silaha za kivita. Na kuna watu wanasema wale ni watu wa serikali. Uchunguzi eti polisi wenyewe ndio tunawahusisha na utekaji na mauaji, alafu wenyewe wanasema tujichunguze wenyewe. Wewe uliona wapi? Tunataka uchunguzi huru wa kimataifa, Scotland. Waje hapa wachunguze. Kama sisi Chadema tumehusika tutajulikana. Kama imehusika serikali na Chama cha Mapinduzi kitajulikana. Kigugumizi cha nini? Leo ndio siku ya demokrasia. Demokrasia gani tunayejadili hapa? Twende kwenye mazungumzo. Mazungumzo gani tunajadili wakati kuna damu, kuna watu wanauawa? Mimi leo natembea kama digidigi, naangalia kushoto, kulia, mbele, nyuma, kama kuna mtu ananifuatilia. Tunakaa na wasiwasi mkubwa, hatuelewi hatima yetu. Lakini kosa mimi si kibaka wala sijachukua mume wa mtu. Kosa langu mimi ni mwanasiasa ninayejiamini na ninajenga hoja kutokana na uelewa wangu. Hilo linakuwa kosa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Lazima mtuelewe, tuna maumivu makubwa, mioyo inavuja jasho, inavuja damu. Na ni bora nikafia kwenye maandamano kuliko nitekwe kama digidigi niende nikatupwe huko. Bora nikafia kwenye maandamano, risasi ikinipiga na dunia nzima itajua alikuwa anataka haki. Kina Soka tunataka tujue wako wapi na wenzake, tunataka tujue Ali Kibao wale waliomuua wako wapi, lakini wanatajwa wengine kwa majina, lakini serikali imekuwa kimya. Lakini cha kushangaza kikubwa sana, tuna rais mama mwanamke kama mimi. Mmesikia hotuba katikati ya jeshi la polisi. Hii ni hatari haijawahi kutokea duniani. Kwa nini tunafanyiwa hivi? Kwani sisi nchi si mali yetu? Mpaka anasema sisi tunamikia. Kweli sisi tunamikia? Sisi tumekuwa wanyama. Hii ni demokrasi tunajadili leo. Twende bila kumung'unya maneno. Hata mnasema kwamba kuna mazungumzo. Mazungumzo katikati ya damu. Hebu tuangalie. Tunazungumza kwanza ama tunazika kwanza? Msiba katikati ya yani leo imefika mahali pake. Sasa nataka tujue sisi tuliounganika hapa kama watu wa demokrasia tunakubali mazungumzo. Tungeweza sisi kama Chadema tukatae, tunasema hatuji, lakini kwa nini? Ona, kwa uvumilivu mkubwa mioyo inavuja damu, lakini tumekuja ili tujadili kwa pamoja. Wenzetu mnasemaje? Mwenzako akinyolewa maji, akinyolewa nywele, wewe tia maji. Uongezeko wa wanawake, wanasema, nisikie ile mada ya kwanza, wanasema Tanzania tumeongezeka wanawake gani? Hao waliopita bila kupingwa chama kimoja. Hiyo ndio demokrasi. Mimi nilikuwa mgombea wa bunge la Mlimba, jimbo la Mlimba, na nilikuwa mbunge wa jamhuri, lakini nikarudisha fomu.
Mkurugenzi akanifyekelea mbali, akapita mwanamume bila kupingwa. Idadi ya wanawake tuliosimamishwa ndani ya Chadema tulikuwa wengi na tulikuwa na uhakika wa kushinda majimbo. Lakini ni demokrasia gani nchini Tanzania ya kuweka wanawake wa Chama cha Mapinduzi madarakani, wanawake wengine wa vyama vingine wafike mbali, afu mnasema hii demokrasia? Hapa hamna demokrasia. Hapa kuna ukandamizaji. Na tungekuwa na wanawake wengi zaidi bungeni na sauti nyingi zingefika bungeni, lakini sio ye ndio 100% nampongeza rais kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Haiwezekani. Wote tunalipa kodi, tuna haki ya kufaidi matunda ya nchi. Na kama hawataki vyama vingi, futeni ili tutafute. Sisi kina mama tutakaa nyumbani. Si hamtaki vyama vingi, CCM siingi, mimi nakaa nyumbani. Lakini vijana hawa, hili bomu, hawa wanajeshi vijana wanaenda jeshini, wanamaliza, wanarudi nyumbani. Hawa vyuo vikuu wanamaliza, wanarudi nyumbani. Hebu futeni hivi vyama afu muone bomu litakapolipuka la vijana. Lakini tunafika wapi? Kwa hiyo tunaposema TCD, machozi yanatoka, nalia mimi. Ali Kibao yuko wapi? Mwanamume shababi. Yaani tumekuwa naye kwenye kikao kama saizi, yani nyinyi mnacheka, lakini kama saizi mnanisikia hapa naongea, tuko pamoja, kesho mnaambiwa nimetekwa hapo. Wakati mnatafuta mnanikuta niko Ununio, nimeshauliwa, nimeshamwagiwa tindikali. Hivi mtajisikiaje? Ndio alivyofanyiwa Ali Kibao. Damu inatiririka hapa nchini. Hii nchi ni ya damu. Tunafika wapi? Tujadili demokrasia, lakini tuzungumze yaliyotokea hivi karibuni na yanayoendelea ndani ya nchi yetu.
Asante.
Tunafanyaje? Asante.
Asante sana. Nashukuru sana, sitaongeza neno. Lakini sauti yangu inaweza ikawa. Hapa niliona mkono kwanza pale nyuma na naona sura zile kama za vijana hivi.